Hey. Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Hello. Waje. Kupoa. Have you subscribe? Kuna ka link nawekanga hapo. Sijui kama unaziona hiyo link. Fuatilia, subscribe, okay? You are my good friend. Leo niko Kilifi County. Leo nimefika Kilifi. Kilifi, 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 Kilifi. Kilifi Town, Kilifi Town. I have so many fans ya mukienda kule na nguvu msubscribe pale, nitashukuru sana. My good friends. My good friends. Saa zingine nakaa chini, unajua huyu jamaa anajiita Kiplangat. Ni mjeuri sana. Lakini sheria lazima ifuate mkono yake. Sheria lazima ifuate. Let me tell you. Let me tell you. Unakuwa na courage sana ukiwa na bunduki. Wewe ni kitu kidogo sana. We have all your evidence. We have all evidence to represent in court. Manake kuna kitu inakudanganya ya kwamba you are above the law. Na kuna kitu inakudanganya ya kwamba you cannot be arrested. Tena kuna kitu inakudanganya you can kill anyone, you can kill someone there. There you can't. Mali imefika, you can't. Unaelewa? Baba, mali imefika, you can't. You can't. Unajua saa hii uko kwako na you cannot, you can be also be arrested even hata kama uko kwako. And I know Officer Dennis amekuwa armed. Usione mtu aanza kumdharau. Unajua kichwa yako ni ngumu sana. Wewe Mr. Kiplangat. Wewe ndio ulikuwa na range ili Kibet atoke. Saa hii najua mambo imechemuka na najua OCPD ameanza kupapayuka. Manake wakati ulishikwa OCPD ndiye alituma Kibet kuja kuokoe. Is that right? Sasa wewe ati hiyo mambo yako kusema ati Fred anapeana raia bunduki kuua wengine, utatuambia hao watu walikufa ni wakina nani? Utatuambia. So ndio hiyo kesi mlifile kushika na Fred. Mfalme is alive. Now we want to know who is a fool. Unajua when you are OCS, you are OCS, lakini Fred amekushinda na akili zaidi. Fred is just a DCI, lakini amekushinda na akili in high level. You speak what you don't know. You are ruthless, you are reckless, you are stupid, you are petty. I pity you. I pity you. Now let me tell you. Uganga inaisha. Kila kitu wanga ina mwisho, lakini Mungu ni hakuna mwisho. Mambo ya Mungu ni hakuna mwisho. Iko hapo hadi milele. Na let me tell you bro. Huyo Dave huyo huwezi muua. You can't kill Dave. You can't kill Dave, my friend. Let me assure you that. Yewe kwani wewe utaua Dave kutumia njia gani? Which critique you want to follow?
While killing Dave, utatumia criteria gani? Sasa unasema ati ulipigiwa na simu ya gaidi. Devi sio gaidi. Utajipanga hapo pumbavu zako manyoko. Shenzi mkubwa Tecno Spark 10 YouTube.